Hamjambo wanafunzi, na karibu tena katika kipindi hiki chetu cha Jifunze Kiswahili, kipindi ambacho napeperusha hewani kwa minajili ya kufikia popote ulipo. Na leo mpenzi mwanafunzi, leo tutatazama makala maalum ya Bembea ya Maisha, ambapo tutatazama swala la umaskini, ukata, uchochole au ukabwela. Swala ambalo najiuliza kwanza ni je, nini maana ya umaskini? Mpenzi mwanafunzi, umaskini inaweza ikaelezwa kama ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu kama vile chakula, maji salama, huduma za afya, mavazi na hata nyumba. Basi leo hii tutaeleza maudhui hii ya umaskini kwa kuzingatia swali la dondoo, ambapo swali letu la dondoo tutaitoa katika ukurasa wa 55 katika tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha. Swali ni kukosa kwa namna yote ni umaskini. Weka dondo hili katika muktadha wake. Ukapewa alama 4. Na swali la pili ukaulizwa, eleza aina 8 za umaskini zinazorejelewa katika tamthilia hii. Basi ile swali likabeba alama 16. Tunapojibu swali la dondoo, tutakuwa tumejibu aina za umaskini na vile vile tutakuwa tumeeleza maudhui ya umaskini katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Hivyo basi, swali la dondoo kwanza ujibiwa vipi? Mpenzi mwanafunzi, tunapojibu swali la dondoo tunaangazia masuala mane makuu. Kwanza ni maneno haya yalisemwa na nani? Pili, alikuwa akimwambia nani? Tatu, walikuwa wapi? Na nne, ni kwa nini aliyasema? Hivyo dondo letu la leo, kukosa kwa namna yote ni umaskini, tunaweza sema kuwa haya ni maneno yake Sara. Sara alikuwa akimwambia Asna. Walikuwa chumbani mwake Asna wakipiga gumzo baada ya chajio. Sara anamweleza Asna namna walivyochekwa na kuitwa maskini kwa vile iliwachukua muda kabla yao kujaliwa watoto. Swali la pili ambapo tunauliza kuwa eleza aina 8 za umaskini zinazorejelewa katika tamthilia hii, inaweza tazamwa kwa njia zifuatazo. Kwanza, tunaweza sema kuwa kuna umaskini wa uzazi. Tunapozungumzia umaskini wa uzazi, tunazungumzia hali ya wazazi kukosa ama kukosa ule uwezo wa kuzaa. Swali hili basi linaweza likaangaziwa kutazama maisha ya Yona na Sara. Yona na Sara walichukua muda kabla ya kujaliwa watoto. Watu waliwacheka na kuwaita gumba na tasa mtawalia. Waliwatazama kama maskini wa watoto, yaani maskini ya kizazi. Wakawalaumu na kuwasema bila simile. Aina ya pili umaskini ni umaskini wa mrithi. Na tunapozungumzia mrithi, tunazungumzia tamaduni ya jamii hii, ambapo tunaelewa kuwa jamii hii iliweza kuwapa wanaume mstari wa mbele hasa katika masuala ya urithi wa mali. Hivyo kulingana na tamaduni za jamii hii, mtoto mvulana ndiye aliyefaa kurithi mali ya wazazi wake. Sara na Yona walipofarijikiwa kuwapata Neema, Salome na Asna ambao wote walikuwa wasichana, jamii iliwaona kama maskini wa mrithi. Tatu, tutazama umaskini wa fedha. Sara anamweleza Asna kuwa baba yao alipofutwa kazi, watu walibandika maskini wa fedha, yani maskini ya pesa. Neema alipomwomba Bunju amtilie pondo ili mamake aende akaangaliwe na madaktari vizuri, Bunju anamwambia kuwa hana fedha, kwani alikuwa amechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hiyo yao na alikuwa anahangaika kulipa. Hivyo maskini wa fedha pia unajitokeza pale nyumbani kwake Neema, wakati ambapo Neema alimwomba Bunju aweze kumsaidia na pesa ili aweze kumlipia ama kulipa bili ya mamake ile ya matibabu. Lakini Bunju alimwambia kuwa yeye hana pesa kwa vile alikuwa anahangaika kulipa deni alilolikopa kule kwenye benki. Ndio maana tukasema kuwa kuna umaskini wa fedha. Nne, tuangazie umaskini wa kazi. Na katika sehemu hii basi tunaweza sema kuwa Bunju anamwambia Neema kuwa alimwachia mshahara wake akasomesha naye Asna hadi akapata degree Japo kwa bahati mbaya hajaipata ajira au ajira haijaimfungulia milango. Hivyo basi katika umaskini wa kazi hasa tunaangazia mhusika Asna ambaye alisomeshwa na Neema, japo kwa usaidizi wa Bunju, mwana Bunju ndiye alimwachia Neema mshahara wake ili aweze akamsomesha naye dada yake Asna. Lakini hadi leo tunapozungumza tunaambiwa kuwa Asna hajai kupata ajira, yani yeye ni maskini wa kazi. Kwingineko, familia ya Yona na Sara walipitia kipindi kigumu cha maisha baada ya Yona kupigwa kalamu. Yona anawaambia Luka na Beni kuwa ilimbidi mke wake amsaidie kulea na kusomesha watoto, kwani bila yeye chombo kingezama. Tano ni umaskini wa afya, ambapo katika sehemu hii tunaangazia wale waliokuwa wakiugua, na katika Bembea ya Maisha mhusika mkuu ambaye alikuwa akiugua ni Sara na Yona. Sara aliugua ugonjwa wa moyo uliosababishwa na kipigo alichopata kutoka kwa Yona mara alipolewa. Yona vile vile alikuwa akiugua. Sara anamwambia kuwa alikuwa amesahau kwamba Neema humtumia hela za kununua dawa pia. Kumbuka ni katika mwanzo wa mchezo huu ambapo Sara na Yona wanapozungumza pale nyumbani mwao, Sara anamkumbusha Yona kuwa tafadhali muhurumie mtoto, amejaribu ya kutosha. Umesahau kuwa juzi tu amekutumia pesa we mwenyewe uwezo ya matibabu, na we mwenyewe zingine ukazitumia pale katika shughuli zako za ulevi, la sivyo wazee wenzako wangekucheka. Ndio maana tukasema kuwa kuna umaskini wa afya, kwani Sara na Yona wote walikuwa wakiugua. Sita ni umaskini wa mapenzi. Hapa tueleza kuwa licha ya Sara kuwa mgonjwa, alikosa mapenzi ya mumewe, kwani Yona alimkaripia na kumlaumu kwa kumtoandalia ama kumtomwandalia chakula kwa wakati ufao. Hoja hili basi linaelezwa kwa usemi wake Dina, ambapo Dina anamweleza Kiwa kuwa pamoja na ulevi wake Yona alianza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Mara kadha alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu, eti hakumsalia mtoto wa kiume. Saba na ya mwisho ni umaskini wa elimu. Hapa tutaangazia wale ambao walikuwa wanataka elimu lakini kwa njia moja hadi nyingine hawakuweza kuipata. Basi tutazungumzia swali hili kwa kurejelea kauli yake Sara, ambapo Sara anamwambia Asna kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo, kwamba yeye aliachia darasa la 7. Anazidi kumweleza kuwa hakusoma kwa vile hakuyamudu masomo, hakumpata wa kumshika mkono na kumpa chonde chonde ya shule.
Nimefika mwisho wa kipindi hiki cha leo, mpenzi mwanafunzi, kama kawaida yangu naalika tena katika kipindi kijacho, nikitumai kuwa tutaonana tena. Kila laheri, kwa heri kwa sasa.